Habari zako binafsi, Amplify Clouds FM ndo hii hapa, Frida Amani ndo mimi, niko na Millard Ayo na tuko na wewe mpaka inapofika saa 12 kamili kwenye Amplify.
Sawa, hii ni mida ya page namba 2 sasa hivi. So page namba 2 inatoka Arusha 88.1 ambapo mwanamke auawa Arusha, anadaiwa kuiba 450,000 za mwanaume aliyeenda naye guest house.
We. Sio poa.
Mwanamke aliyefahamika kwa jina la Rehema Maulid, mkazi wa kata ya Daraja 2 mkoani Arusha, amefariki kwa kudaiwa kuuawa na mwanaume aliyeingia naye kwenye nyumba ya kulala wageni, yani guest house, katika eneo la Waso lililopo kata ya wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, akimtuhumu kumuibia kiasi cha shilingi 450,000 kwenye suruali. Hasna Ismail, mama mkubwa wa marehemu, akizungumza baada ya kupumzisha mwili wa marehemu, amesema kuwa taarifa za awali zinadaiwa kwamba aliuawa kwa kuchukua kiasi hicho cha fedha, na ametumia muda wake kuliomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi juu ya tukio hilo kwa kuwa ndugu yao ameuawa kinyama, ikiwemo mwili wake kuanza kuharibika kutokana na kutokuwekwa kwenye baridi baada ya kufariki. Hii ni ripoti ya ripota wa Amplify na IOTV Kaskazini, Godfrey Thomas Ngomba.
Mungu alimpiga sehemu hii. Samahani, sio kichwani, sehemu ya hapa pembeni ya hapa ndio kumebonyea hapa kwenye mishipa hii ya fahamu ya upande huu. Kwa hiyo inaelekea alimpiga na kitu kizito, tena sio mara moja. Ndiye maana marehemu alisikia kizunguzungu akaanguka.
Akimtuhumu kuchukua kiasi cha shilingi ngapi?
Sisi kwa maelezo tunayasikia, sababu hatujakuwepo, hatujaona. Inasemekana anadai kwamba alimuibia shilingi 450,000. Ndio. Simeshakwambia alishaondoka, alitangulia ule bwana, pili akamalizia yeye marehemu. Kwa hiyo alimfuata marehemu mahali alikokuwa akiishi, ndipo hapo mahali alikuwa anafanya kazi.
Na huyo mwanaume anafanya kazi gani?
Sisi tunasikia tu ni hao mafundi wanaojenga ambao wamechukuliwa na halmashauri ya Ngorongoro. Ni hao wanaojenga sijui ni shule sijui ni nini. Kwa hiyo wamechukuliwa kama mainjinia au wakandarasi, ndio mnaita hivyo. Kwa hiyo ni hiyo kampuni ikitafutwa ipo, jina lake litajulikana. Wamechukuliwa na halmashauri ya wilaya Ngorongoro, ndio wanafanya hiyo kazi ya kujenga kule. Kwa kweli sisi kama familia kwanza tunasikitika sana na jeshi la polisi. Ninaomba tuweke mambo hadharani, naongei sauti na ipaza kabisa, mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atutetee wanyonge. Kwa sababu hata kwenye postmortem ya ule mtoto, familia kama familia kuna mambo ambayo waliyaona hawakuridhika nayo. Umeshanielewa eh? Kwanza wakati wameenda pale wakisubiri utaratibu, yani taratibu zote ili waweze kupata mwili wa marehemu. Cha kwanza nakwambia tayari walishaenda mochwari, hiyo hali walikuta ilikuwa sio nzuri. Ilikuwa ni hali ambayo walimuona marehemu kama ni mbwa asiye na mwenyewe. Yaani kwamba walitupa tu pale aharibike, akashimo likachimwa afukiwe, biashara iishe. Cha kwanza kabisa ilisemekana kwamba askari polisi ambaye alikuwa anasimamia hiyo postmortem walikubaliana na familia kwamba yeye asitangulie kule hospitali. Umeelewa? Inatakiwa waende wote kwa pamoja. Sawa? Ili haki pale itendeke. Lakini cha ajabu, askari, familia imekaa kwa inamsubiri askari. Askari saa nyingi kashatangulia kule hospitali kwenye nini, kwenye postmortem. Kwa hiyo familia ikawa inamtafuta yule askari sasa. Mbona tena hatukuoni huko wapi? Mimi jamani nimeshakuja huku niko saa nyingi. Kingine, daktari ambaye aliyesemekana kwamba atamfanyia marehemu postmortem, yule daktari hakutokea kusimamia ile postmortem. Badala yake alitafutwa sister ndiye aliyekwenda kusimamia hiyo postmortem. Kwa hiyo sisi kama familia tumeshapata mashaka kwamba huyu mtuhumiwa tayari alishaanza kutoa fedha ili kumnyima marehemu haki zake. Umeshaelewa haki za msingi kabisa kwamba ionekane marehemu hakuuawa, kwamba marehemu alianguka.
Alikuwa anarudi kinyume nyume akaanguka. Hicho kitu sisi tumesikitika sana kama familia. Umeelewa? Cha pili, maana inasemekana baada ya marehemu kuanguka, aliyepiga simu kuita maskari alikuwa ni huyu huyu mtuhumiwa, akidai kwamba anawaeleza maskari kwamba huyu ameanguka mwenyewe.
Tutaendelea kutafuta pia upande wa pili. Tumeendelea kutafuta lakini hatukufanikiwa. So tutaendelea kutafuta ili tuweze kujua zaidi upande wa polisi. Yeah. Rest in peace kwake Rehema.
Rest in peace, I say. Say.